Zimekuwa zikimtolea macho Fiston Kalala Mayele, amekuwa moto sana katika kipindi hiki cha karibuni. Unahisi Yanga wanaweza kumbakisha Fiston Mayele katika msimu ujao?
Siku zote mpira ni biashara kwa sasa hivi teknolojia inapokuwa katika hususani ya michezo hususani mpira. Kwa hiyo kusema Yanga au viongozi wa Yanga kwamba wanaweza wakambakisha au kumuuza, hayo ni maamuzi pia ya viongozi na timu nzima kiujumla. Lakini kwangu mimi binafsi kwa msimu ujao nimejipanga vizuri kwa saikolojia, yani 50 kwa 50, tunaweza tukabaki naye au akauzwa. Lakini pia akiuzwa maana yake tutapata pesa nyingi ambayo tutapata mchezaji mwingine wa kukava nafasi yake. Lakini kitu kimoja niombe viongozi wangu pia, kama itafikia hatua ya timu ikata ofa nyingi, ofa kubwa, basi waichukue, lakini wahakikishe wanaleta mchezaji ambaye atakuja kukava nafasi yake moja kwa moja, sio kwamba tumwangalie mechi ijayo, sio mechi hii, mechi hii, au itakuwa ametukosea sana sisi wanachama na mashabiki wa Yanga African Sport Club.
Kimfano kama ofa inatoka hapa hapa nyumbani, timu yoyote hapa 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 nyumbani inamtaka Fiston Kalala Mayele, mpo tayari kumuuza kwa timu hapa nyumbani?
Si tupo tayari auze sehemu yoyote, iwe timu hata iwe Namungo, iwe Singida Big Star, Azam, na ndio maana nasema, yaani kutolea mfano, sina maana kwamba atauzwa Singida, yaani kutolea mfano kwamba klabu yote ambayo itamhitaji za hapa nyumbani, si tupo tayari, ila tu kwamba ile ofa atakayoleta wao iwe inaendana na sisi pesa tunafanya tunayoitaka.
Kwa nini
Na kwa sababu kuna ofa moja ilitoka nje ya nchi ambayo ni Uganda, Vipers kama sikosei, walileta ofa ya milioni 200. Kweli Fiston Kalala Mayele kauza shilingi milioni 200, kitu ambacho walitukosea adabu sana, kumkosea heshima mchezaji mwenyewe ambaye ni Fiston Mayele. Kwa hiyo timu ambayo italeta pesa ambayo ni mzuri, basi tutamuuza, haijalishi ya nyumbani au kutoka nje.
Msimu ujao unatamani mchezaji gani aondoke pale Yanga?
Mchezaji wa kwanza kuondoka, mimi natamani sana aondoke Ambundo, ndo wa kwanza.
Mwingine?
Mmoja au wawili?
Wachezaji wanaotakiwa wakupishe msimu ujao ili ulete vyuma.
Kwa nyumbani wa kwanza aondoke Ambundo, wa pili Ngushi, Zawadi Mauya, watu kama hao ni wa kuondoa mara moja. Walete wachezaji wengine wa kimataifa. Nabi ndo wataona kwamba yupi aondoke, yupi abaki. Lakini kwa mapendekezo yangu mimi moja kwa moja kwa haraka haraka mpaka sasa hivi bado sijamuona, kwa sababu ukiingiza chuma ukitoa chuma, kwa hiyo mwenyewe kocha ndo ataamua.
Unatamani kumuona Feisal Salum kwenye kikosi?
Feisal Salum sihitaji tena kumuona tena, siku nikimuona nitamweka makofi hata hadharani. Kwa sababu atukosea sana adabu sisi mashabiki wa Yanga pamoja na uongozi mzima. Yaani kwa kifupi, katika watu ambao Feisal Salum hataki, yani hatakiwi kumuona ndani ya kikosi cha Yanga, mimi wa kwanza. Sihitaji, sihitaji, sihitaji nimuone hata uso, yani na kuahidi kabisa siku yote nikiona sehemu yote nitamweka makofi.
Viongozi wanakuletea Feisal Salum kwa sababu kosa kama hilo liliwahi kufanyika kwa Bernard Morrison. Watu mkasema kwamba hamuhitaji Bernard Morrison, lakini baadaye alirudi kikosini na bado mkampokea. Kosa kama hili linakuja kujirudia tena kwa Feisal Salum. Endapo kama viongozi wanasema kwamba wanayamaliza na Feisal na yeye anarudi, wewe unawezaje kumpinga Feisal Salum?
Kitu kimoja tu ambacho nikaongelea hata maisha ya kawaida kwamba binadamu atakapoona kuna kosa na kukiri kosa lake akaomba msamaha, mambo mengine ataendelea. Hata wewe ikitokea mtu amekukosea baadaye akaja akaomba samani, msamaha kweli kutoka moyoni. Kwa hiyo sishangae leo hii Feisal Salum kwa hapo baadaye akijiuliza mara mbili mara tatu, ila kwa kipindi hichi sidhani kama akili atakuwa nayo au yani kwa kipindi cha sidhani kama hata kama akiwa nayo akasema bwana naombeni samani, labda watampokea viongozi, lakini sidhani kama kuna shabiki yote ambaye atakampokea. Kwanza akiingia akigusa tu pitch tunamzomea, akigusa mpira tunamzomea, hiyo tushapanga nchi nzima. Lakini kwa baadaye huko akishatuliza akili zake mambo ya nini, basi na inategemea atarudi kwa njia ipi, yani msamaha ataomba kwa njia gani. Yale yote ambayo ameongea, uzushi wa kulogani askari na familia yake, kwa sababu swala imekuwa la familia yao yote wanaichukia Yanga na kutuongelea kashfa ambazo hazipo katika mpira. Kwa hiyo kwa kipindi hichi Feisal Salum atuache, ila kwa hapo baadaye akijitafakari mara mbili akaona kweli kwamba nilifanya kosa, akawa mdogo kama Pilitoni, si tupo tayari kumpokea kwa hapo baadaye. Au ikiwezekana kwanza aende huko anapahitaji yeye kwanza, afu akiskuti akiona mambo tofauti atakaporudi, haina shida. Binadamu akikosea kumsamehe ni jambo la kawaida.
Anachangisha pesa, anasema kwamba kesi bado haijaisha, bado anahitaji kwenda kasi ili aweke mambo sawa.
Ndio katika vitu ambavyo mimi kimojawapo kimenichukiza sana swala yeye kuombaomba kati ya anapokea mshahara wa milioni 4 na anaurudisha kwenye akaunti za Yanga. Leo hii anajifanyia kuwa ombaomba, lakini pia jambo la kwanza kitu ambacho nimeona katika ile post yake ya kuomba pesa, jambo la kwanza ilikuwa sisi kutotoa mchezoni na amefanikiwa, maana tushafungwa, maana tulibezi sana katika swala la kumjadili yeye mitandaoni na sehemu mbalimbali. Jambo la pili ambacho nimekiona yeye anawaficha wale ambao watu mabosi ambao walimpeleka Dubai kule, watu ambao washamwahidi kwamba watu ambao washamwahidi watamjengea nyumba kali na magari mazuri watamnunulia. Anawaficha watu ambao walimpa zile milioni 112 akazileta akaziingiza kwenye akaunti za Yanga. Kwa hiyo naamini moja kwa moja kwamba anawaficha wale watu wasijulikani nani, kwa maana kwamba anachotakiwa kwamba yeye aone kwamba sisi wa Tanzania tuone kwamba kweli pesa akachangiwa na Watanzania, kitu ambacho sio kweli. Hakuna Mtanzania mjinga mjinga ambaye akachangia pesa. Mimi sikufichi mpaka sasa hivi uchunguzi uliofanywa kwenye akaunti yake una shilingi 2500. Lakini anaendelea kupost na kusema na kushukuru Tanzania, siamini ninachokiona, natoka na machozi kwa furaha kubwa sana mnanichangia pesa. Lakini kwa sisi watu wenye akili zetu na timamu, tunajua kipi tunachokifanya. Tunajua kabisa kwamba huu ni mtego na ambao yani anajitega mwenyewe, yani tuseme mtu kujitekenya mwenyewe na kujichekesha mwenyewe, hakuna mtu ambaye atachangia. Labda niliona message nyingi sana kwa sababu mimi na magrupu mengi ya Yanga, watu wana mzee yake wamemtumia shilingi 150, wengine wanamtumia shilingi 20, yani kumzee yake kwa sababu ashaona mjinga. Sasa hiyo iweze ikafanya akapata pesa hiyo milioni 50 na akaenda kule kasi kufungua kesi. Bali nashikiwa na mimi kwamba yeye pesa ipo tayari ishatengwa na watu ambao wanamshauri ujinga ujinga, ishatengwa pembeni kwamba siku yoyote wanaweza wakapeleka hiyo kesi kule. Lakini sioni kama kwamba kuna manufaa yote anaweza akayapata katika uchangishaji wa pesa.
Mnawaahidi nini Watanzania kwenye mchezo wa marudiano pale Algeria?
Mimi binafsi kwanza najipa moyo kwamba tunaenda kupindua meza, japokuwa anasema kule hamna meza kuna mikeka. Hiyo mikeka sisi tunainyanyua tunaipindua vizuri tu, na sina mashaka kwa timu yangu jinsi kwa msimu huu ilivyofanya au ilivyo perform kuanzia mashindano yanaanza kwenye makundi mpaka tunafika finali. Kwa hiyo mpaka leo dakika hii mimi siwezi kukata tamaa. Kwa hiyo kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza binafsi najipa moyo na kujiahidi, naona kwamba tukienda kubeba kombe kule Uarabuni na kule Tanzania.
Ukipewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja kwenye kikosi cha Simba umlete kwenye kikosi chako, mchezaji gani ambaye wewe anakuvutia kwenye kikosi cha Simba?
Mchezaji wa Simba ambaye naweza nikasema kwamba labda pendekezo, labda mchezaji mmoja tu ambaye ni Enoch Inonga Baka, ndio naweza nikapata nafasi ya kuja kutumikia klabu ya Yanga. Lakini kwa mchezaji mwingine kikosi cha Simba ukiacha huyo beki yule Inonga Mkongomani, sioni mchezaji mwingine ambaye anaweza akaja kucheza au kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga. Mimi binafsi hakuna, sioni wa kupata nafasi ya kuja kuchezea klabu ya Yanga. Ni mmoja tu Enoch Inonga basi.
Ni mmoja tu, Enoch Inonga Baka ndio mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi kwenye kikosi cha Young Africa. Alikuwa ni Mudi Kibeshe, tunamaliza naye hivyo. Hii ilikuwa ni tuzungumze michezo ya Soka Trend. Mimi ni Kim Melo na hii of course ni Soka Trend.